Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kulikuwa na kizaazaa mjini Kisumu baada ya wenyeji pamoja na viongozi wa eneo hilo kuvuruga zoezi la maandalizi ya uchaguzi wa tarehe 26. Mawakala wa IEBC walikuwa wamekita kambi ili kufanyiwa mafunzo kuhusu zoezi la uchaguzi. Maafisa wa polisi walifika na kuwanusuru wahusika wa zoezi hilo. Zifuatazo basi ni picha kutoka kwenye vurugu hizo mapema hii leo asubuhi. Na mtazamaji, hilo ndio vurugu ambalo lilikuwa mapema hii leo katika sehemu ya Kisumu, na utakumbuka pia katika baadhi ya maeneo sehemu za magharibi ya Kenya na sehemu za Nyanza, kuanzia hapo jana kumekuwa na hali hii ya wasiwasi na kupelekea kuanzia jana baadhi ya sehemu pia hazikuweza kuendelea na zoezi la mafunzo kwa wale maafisa wasimamizi katika zoezi lile la uchaguzi wa kura ya urais linalotarajiwa wiki ijayo siku ya Alhamisi ikiwa ni tarehe 26. Baada ya vuruma hiyo mapema hii leo, basi hebu tusikize viongozi kutoka sehemu ya Kisumu walikuwa na yapi ya kusema, wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Profesa Peter Anyang' Nyong'o.
The county commissioner, Madam Dola, and told her that, look, I do not recommend and I would not agree to preparations for the elections being done in Kisumu because it will invite the opposition of the people. And we don't want any more confrontation on something that should not be done here, if it is being done at all. But more than that, it should not be done because it is very clear that the IEBC, whatever it does, is not going to meet the conditions of the Supreme Court. That said, they should do some reforms before that. So I said to the commissioner, you can go and check with her, that if you must do these things, please don't do it within the precincts of Kisumu County. It will cause tension for no reason. Now, we agreed yesterday when we had that peace meeting at St. Stephen's that we should consult and avoid unnecessary confrontation. But peaceful demonstrations must be allowed because that's constitutional and legal. But we must do it peacefully. And therefore, going ahead to continue with that training, obviously has invited the wrath of the people. This is exactly what I wanted to avoid by my advice to the commissioner this morning when I came to the office. But I would like you, members of the press, please make it very clear to this nation that we in Kisumu County are sick and tired of forces entering Kisumu County and causing problems.
Mfanyabiashara Jimi Wanjigi amejitokeza na kuzungumzia uvamizi uliofanywa katika makazi yake na afisi za biashara zake hapa jijini Nairobi. Jimmy amedai sababu kuu ya uvamizi huo ni kutokana na mwingilio wa kisiasa, hasa alipoamua kuunga mkono kiongozi wa NASA Raila Odinga kwenye kampeni za NASA. Amesikitishwa kwa namna serikali inawahangaisha wafadhili, ilhali yeye alikuwa wakati mmoja akifadhili baadhi ya wanasiasa walioko mamlakani kwa sasa. Baadhi ya jamaa za familia zake wameilaumu serikali kwa dhuluma walizopitia siku walizokuwa wamevamiwa na mali kuharibiwa.
Inspector General and the Director of Public Prosecutions for contempt of court. And it's not just contempt of court, a lot of damage has been done in this building. A lot of it actually, courtesy the media, the public was able to see that the policemen can come like a rogue militia armed with axes, machetes, and other crude instruments and weapons, and to begin to destroy somebody's property without a court order. That happens only in a rogue state, in a banana republic. Now, Mr. Wanjigi and Mrs. Wanjigi are here. Mrs. Wanjigi's wife, Irene, I want to thank you because throughout this, she was very calm. Honorable Maina Wanjigi was here. And I think, Jimmy, you should be very proud of your father, because despite the show of force when I was here, he was calm. But I think he had a similar experience like this at one time. So he knew exactly how to react to this kind of behavior from the state. Mr. Wanjigi, you see, is here, is calm. Yesterday, I told the court that whenever they would require me to take Mr. Wanjigi before the court, so long as the court would give guarantees that he would not be molested, including yesterday. I even offered that we'll be able to make him available even today. But the court said there's no hurry. Having presented the case, we can appear in court tomorrow. And there was no requirement for him to appear in court tomorrow. And the judge was satisfied on the basis of the material that we offered before the court that Mr. Wanjigi needs protection. And that protection should come from the state.
Naam, huku hayo yakijiri mapema hii leo, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa katika sehemu ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia kuendelea na kampeni zao. Wawili hao wamesema kwamba uchaguzi wa tarehe 26 utafanyika hata kukiwepo na mabadiliko yoyote kama vile kujiuzulu ama kujiondoa kwa wahusika. Wawili hao walikuwa wakielekea maeneo ya Kitale na Kabarnet.
Kenya hii ipige hatua ya kwenda mbele, na ndio unaona hata baada ya wao kwenda kotini na kusema turudie uchaguzi, na sisi ndio tulikuwa tumeshinda uchaguzi, wao walioshindwa sasa hawataki tena kwenda kwa uchaguzi, wanaanza kutuletea.
Sita. Na sisi twasema sawa, ni haki yake. Baada ya kusababisha Wakenya watumie bilioni 12 ambazo zingetujengea mabarabara na zisomeshe watoto wetu na zijenge mahospitali, sasa hataki uchaguzi. Lakini mimi ombi langu kwa Wakenya wenzangu siku ya leo, wenzetu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio alituambia ya kwamba uchaguzi urudiwe, mimi nawaomba, hata akitaka kulala nyumbani kwa sababu ni haki yake, mimi naomba Wakenya wote tujitokeze, tupige kura na tuoneshe dunia mzima ya kwamba Kenya ni nchi ambayo inatawaliwa na Wakenya na Kenya ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tunaelewana wenzangu? Mtu mmoja hawezi aturudishe nyuma. Mtu mmoja hawezi awache Wakenya Na uchumi yao na mali yao iharibiwe ati kwa sababu anataka kutulazimisha tukubaliane na yeye ati tumpatie serikali ya nusu mkate kupitia mlango ya nyuma. Nanyuki tutakubaliana na serikali ya nusu mkate? Haki ya kuchagua kulingana na katiba yetu na sheria zetu, haki hiyo haijapatiwa mtu yeyote isipokuwa mwananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Third Way Alliance, Daktari Ekuru Aukot amekosoa muungano wa NASA na vilevile chama cha Jubilee kuendelea kulemaza IEBC na shughuli zake katika marudio ya uchaguzi. Daktari Aukot sasa anaitaka tume ya IEBC kuwa ngangari na kusita kujihusisha na wanasiasa. Aukot alikuwa akizungumza hayo kwenye mkutano na wanahabari mjini Mombasa.
Both NASA and Jubilee prefer to kill the referee. They prefer to kill the referee either before the election or after the election, because their main idea is to try and find a perfect IEBC that favors them. Through the tinkering of the law and the brokering of that political agreement, they killed the referee that last year or early this year, which was led by the Ahmed Isaac Commission. After the results, which is not favorable to either party, they are now trying to kill the referee again in a repeat election. So every time we have an election, these people either want to kill the referee, which is the IEBC, so that they can have their own kind of referee. Now, these are not fair players. These cannot be players who want to play by the rules of the game. And as a party, we have a serious problem with that. Now, the
Na mtazamaji, kulingana na kile serikali inachosema ni hatua kubwa ya kuimarisha usalama katika kaunti ya Baringo, kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ya Eldume imefungwa. Serikali imewahakikishia wakimbizi hao usalama wao.
Tangu mwezi Machi mwaka huu, kambi ya Eldume imekuwa nyumbani kwa wakimbizi hawa. Wakazi wa kambi ya Eldume walitorokea hapa baada ya watu 10 kuuawa kinyama na watu waliodaiwa kutoka jamii ya Pokot katika eneo la Mukutani. Zaidi ya watu 1022 walitoroka makwao kwa hofu ya kushambuliwa na wamekuwa wakipewa msaada na mashirika yasiyo ya serikali. Waziri wa Ugatuzi Mwangi Kiunjuri amewahakikishia wakazi hawa usalama wa kutosha watakaporejea makwao na kuwataka waishi kwa amani na wenzao na wajiepusha na viongozi wachochezi.
Maneno ya NPR ndiye mlikuwa mnaita beleni KPR, Police Reservist. Tayari mumesikia imeongezewa. Wakati mlifika Nairobi, amri ikatolewa, na saa hii tunaongea wale tumeongezea 70. Na kama kuna wengine mnataka, tutaendelea kuongezea ili muishi vizuri. Naelewa munataka kampu mbili, kampu za askari kando kando, moja pande hii na ingine. Haya maneno yote tunaangalia, manake nyinyi ni Wakenya, lazima mulindwe kama Mkenya mwingine wowote.
Aidha, Waziri Kiunjuri amewahakikishia chakula cha kutosha watakaporejea nyumbani.
Kila familia itapata chakula kiasi ya shilingi 17,000, over 17,000. Hata unga iko, Nyokabi leo amekuja hata na unga, ameleta hata unga, ameleta mafuta, tumeleta mahindi, maharagwe, kila kitu. Ile chakula iko hapa siku ya leo, it's worth, yani ukihesabu ni chakula ya 2.6 million. 2.6 million chakula peke yake. Ile tunaacha hapa saa hii. Tumeamurisha mashule yenu yapewe chakula.
Wakimbizi kupitia kwa mwenyekiti wao wanasema kwamba changamoto za kuishi kambini zimekuwa si haba.
Hapa tunakuanga wagonjwa, sijui ni kwa sababu ya hema ambayo usiku ni baridi sana, mchana ni joto sana. Wasee asubuhi hawaamuki, wakati wanatoka sio wanakuja kama miguu moja imefura au zote mbili zimefura. So hiyo ni ugonjwa ambayo tumepata hapa. Watoto ni kukohoa, kohozi lingine ambayo tukipeleka kwa sanati hawatibiki.
Dadake Rais Uhuru Kenyatta, Nyokabi Muthama, aliandamana na Waziri Kiunjuri na kuwataka wakazi hao kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta.
Viongozi wenu walituuliza, we have fulfilled on our side. And our request ni nyinyi pia kwa pande yenu, hata nyinyi mutimize pande yenu.
Gavana wa Baringo Stanley Kiptis aliwahakikishia wakazi usalama.
Sasa vile tumekubaliana leo, na mimi nasema asante kwamba kutoka leo kuna mpango kamili imeanza ya sisi wote. Maana nilipokuja pale kwa ile kambi, mkaambia mimi hatutaki kulishwa mdomo, tunataka kwenda mashamba yetu, tunataka, tuko na nguvu Mungu ametupa, tuko na watoto wetu Mungu aliwapa, na wanataka kwenda kufanya kazi mashambani. Si mlisema namna hiyo? Leo tumekubaliana na itatangaza leo na serikali kuu kwamba tutarudi huko Rugus, tutarudi kule Makutani, tutarudi huko Arabal, hata hawa wenye wako kambi Kimorok watapata kusaidiwa na mahindi, watapata kusaidiwa na yale ambayo yametolewa leo, nao pia wapate kuona kwamba serikali inawajali.
Wakazi hawa wanarejea makwao wakiwa na matumaini kwamba usalama utaimarishwa na shule zilizofungwa kufunguliwa, huku mipango ya kufunga kambi zingine ikiendelea. Mary Kilobi, KTN News.
Taarifa hiyo ya Mary Kilobi kutoka kaunti ya Baringo ndiyo inatukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana mtazamaji kwa kutazama taarifa zetu. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha michezo Zilizala Viwanjani, ambapo mwanahabari mwenzangu Hassan Juma bila shaka anaendelea kukiandaa na atakuletea kwenye muda usiokuwa mrefu. Tukutane tena kuanzia saa 1 kamili ambapo tutakuwa na taarifa zaidi kando na mahojiano ambayo tutakuwa nayo katika sehemu ya pili kwenye KTN News. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.